Naam, Naibu Rais William Ruto ameanza ziara yake katika eneo la magharibi mwa Kenya katika safari yake ya uchaguzi ya mwaka 2022. Tusikie anachokizungumza sasa hivi akiwa katika maeneo kadhaa ya magharibi mwa Kenya.
Aya. Aya, ngoja. Nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu nataka tukiunda hii serikali, nataka mkuje mniulize maswali. Si namna hiyo? Kwanza mimi nawaambia ya kwamba mwaka ujao tunaweka bilioni 100 katika mpango na miradi na sera ambayo itatengeneza kazi milioni 4 ya hawa vijana, wakiwemo vijana wa Butere. Tutaweka bilioni 50 ya kusaidia nyinyi wafanyabiashara ili muwe na mahali pazuri pa kufanya biashara, kuwe na sheria ambayo inalinda biashara yenu, na muwe na pesa ya kukopa bila ya kuhangaishwa na Shylock na bila ya kwenda kwa Fuliza ama branch ama Tala, ili msiwekwe kwenye mambo ya CRB. Kila mtu aweze kufanya biashara yake. Na tunaweka bilioni ingine 50 kwa mambo ya kilimo, tusaidie wakulima waweze kuzalisha chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha Kenya, mkulima apate bei ya sawa na pia mnunuzi apate bei nafuu, ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya. Hiyo ndio tunaita bottom up. Tunaanza na jobless, tunawatafutia kazi. Hawa wanahangaika na Fuliza na wale wengine tunawapatia pesa ya kufanya biashara. Hawa wengine tunawasaidia mbegu, mbolea na soko, ndio tuwe na chakula ya kutosha Kenya hii. So mimi nauliza watu wa hapa Butere, mnakubali bottom up tuanzie hapa chini? Ama mnataka tungojee ile ya kutoka juu tujue itafika lini? Ni bottom up. Tunasema ni bottom up. Tuanze na hawa hawana kazi kwanza, na wale biashara yao ni kidogo tuwainue, na wakulima tuwasaidie kwanza. Nasikizeni watu wa Butere, mimi nataka mniangalie vizuri, sawa sawa. Mimi ndio naibu wa rais wa Kenya, kama hamuna habari. Na mimi si mjinga, na mimi si wazimu, na mimi si mlevi. I know what I'm saying. Nyie mnanielewa?